Majina naitwa Oriati Bim, na mimi leo nataka tu kuongelea hii mambo ya Millicent Omanga. Mimi nataka kuambia Honorable Sakaja ya kwamba hata wewe ukifungua biashara na uweke biashara na uandike wafanyikazi, hauwezi kubali, hauwezi tamani mtu akuje from nowhere akuzuie na afunge biashara yako. Kwa hiyo wachana na Millicent Omanga afanye kazi yake, wachana na Millicent Omanga arun business yake, kwa sababu ye pia hapo ndio pahali anapata mapato. So mimi ningependa kuambia Mr. Dimpleman, wewe kazi yako ya kaunti imekushinda, so umeanza kukimbizana na wamama, umeanza kukimbizana na Maslay Queen. Millicent Omanga pia ako kwa sekta ya UDA. So mimi nashindwa hata ni nini mnabishana katika mlango yenu, katika nyumba yenu. Wachana na Millicent Omanga, na kama unataka Omanga, eri mwambie wewe unamtaka kuliko ufunge biashara zake. Ukimtamani mwambie tu nimeona uko na figure smart, mi nakutaka. Na Millicent Omanga pia sio mtu ako na maneno, ye pia ataona venye ana twist hii mambo kuliko ufunge biashara ya mtu mama mwenye amefungua biashara yake. Sakaja, hata wewe uko na mascandal katika hii county, uko na mascandal, kuna mabiashara yenye umefungua olali yenye pia sisi kama wananchi tukianza kufuatilia, tukianza kusettle, tutakufuata na tutakujua na tutafunga pia hizo biashara. Na nikiendelea, Mr. William Samoei Ruto anatuambia ya kwamba sisi kama Wakenya, sisi ametuchukua wajinga, ya kwamba ndovu ikikupiga matako teke na ukufe atakupea 5 million. Sisi tungependa kuambia Mr. Arabish Ruto ya kwamba wacha kutupima akili, wacha kutufanya tukue watu thought, wacha kutufanya tukue leak ones. Sisi Wakenya tuko na akili timamu, na sisi Wakenya tunajua William Samoei Ruto anataka kunini mambo tusahau ile mambo ingine yenye alifanya. Sisi si wajinga bwana. Kama tu daktari imekushinda kulipa, sasa 5 million mimi ni hiyo elephant nipate wapi? Ni bonde nikule hiyo pesa? Hiyo elephant na ile elephant pia ikishaniua nitakula hiyo pesa wapi? So William Samoei Ruto, wacha kutuchezea. Hiyo 5 million yenye unataka kupatia madaktari, hiyo 5 million yenye unataka kunipatia mimi Oria, patia madaktari waendelee kudunga masindano matako za wananchi, kuliko uache watu wakufe, kuliko uache watu wanyanyasake. Na ukuje hapa utuambie eti unataka kutupatia 5 million ndovu ikikuua, hiyo hatuwezi kubali. Hata kama juzi juzi hapa tu ule kijana mdogo ule Rasbingo alikuja hapo kwa State House. After kukuja hapo hakuna hata kitu alifanyiwa. Tuliona venye nyumba mvua inaenda na nyumba yake, na hata ametoka kuongea na Asla, na tunajiita Asla mkubwa. So William Samoei Ruto, wacha kutuchezea akili. Na Wakenya, mimi nataka kuambia hii. Sai mtu mwenye anaweza kukushikia mkono ndio huyo mtu ndio ni kama Mungu yako, kwa sababu tunaona huyu ni rais na ule Rasbingo ni kijana mdogo mwenye pia anajitafutia na ameenda kwa rais, nadhani huko akitoka at least atajisaidika. Lakini no, zero. Alienda kurudi, mvua inaenda na nyumba yake. Eric Omondi amemshikilia mkono. Kwa hiyo sasa sisi tunataka kusimama na watu wanasimama na wananchi. Mtu kama Sofia ndio huyu hapa anasaidia wa vijana, my youth, my young, wale wenye wako na talented, na sio women rep, sio mbunge, sio rais, sio senator, sio governor. Sofia is just a woman mwenye tu pia anajitafutia, lakini ameemploy watu wengi. Hata hapa Jacaranda kuna watu wamepatia makazi. Sahi watu wako wasafi au watu wamebadilisha pia maisha ya watu wao, lakini kuna mtu anakuja na tuambia eti nini elephant ikikutoboa eti anakupea 5 million. Ruto bwana, wacha kutupima akili. Sisi tumechoka Mr. Speaker, huyu jamaa atakufa lini? Ruto wewe kufa tu, tumechoka. Hata hiyo mambo ya EU sisi mwenyewe tunaweza kampenia Raila. Mungu wewe kuja tu mapema asubuhi, chukua Ruto. Recha apate tu kama bwana yake alishakufa, meno ndio iko nje. Tu tumechoka bwana. Asante sana Mr. Speaker.